Wakizungumza na wanahabari Mombasa, viongozi hawa wa Kiislamu walielezea walivyoghadhabishwa na namna wanasiasa walivyogeuza hafla Eid Baraza iliyoandaliwa hapo jana kwa ukumbi wa kisiasa.
Nasaha yetu Eid Baraza, kwa kuwa ni nafasi ya peke yake ya kukutana Waislamu baada ya mfungo wa Ramadhani, tusiitumie kwa kukashifiana au kugombana. Iwe ni siku ambayo kwamba tutaweza kuzungumza maslahi gani ya Waislamu ambayo kwamba yanawakumba matatizo ya kiuchumi, ya kiusalama na mengineyo.
Viongozi hawa wanasema matamshi ya wanasiasa kwenye hafla hiyo yamechangia chuki baina ya Waislamu badala ya kuleta uwiano, na hivyo si busara kuwaruhusu kuendeleza siasa kwenye hafla kama hii, kwani inakinzana na lengo halisi la sherehe za Eid Baraza.
Lakini inaleta sura mbaya wakati wa sherehe za Eid kuonekana viongozi wanagombana. Kwa hakika wananchi huwa hawajui la kufanya. Hiyo ndio nasaha yetu, na tunawaheshimu wote na hatuko tayari kuingilia siasa za mtu, bali tunachotaka ni nasaha na maendeleo na kuepusha ugomvi, hususan siku ya Eid.
So we as a Council of Imams and Preachers of Kenya are proposing and suggest that the organizers of Eid Baraza from next year should only allow in their program the speakers should be the governor of the county and the chief kadhi of this country.
Aidha, viongozi hawa pia wamesema kuwa iwapo watapewa fursa, wako tayari kuwapatanisha gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na kamishna wa kaunti hii Nelson Marwa, ambao kwa siku za hivi majuzi wamekuwa wakizozana kuhusiana na hali tete ya usalama.
Sisi tuko tayari wakitupa idhini kuhakikisha ya kwamba mvutano katika uongozi umeondoka, kwa sababu wananchi wanachotaka ni maendeleo.
Wakati wa hafla Eid Baraza hapo jana, gavana wa Mombasa Ali Joho, Seneta Hassan Omar, mbunge wa Kisauni Rashid Benzimba na mwakilishi wa wanawake Mishi Mboko walilaumu serikali kuu na haswa kamishna wa kaunti hii Nelson Marwa kuhusiana na tatizo la ukosefu wa usalama pwani ya Kenya. Hafla hii huandaliwa kila mwaka kuadhimisha mwisho wa mfungo wa mwezi wa Ramadhan. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.